Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu linaangazia mapendekezo ya bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2024/2025. Mimi ni Benedict Msongwa. Serikali imependekeza bajeti ya jumla ya shilingi trilioni 49.34 kwa mwaka wa fedha 2024/2025, sawa na ongezeko la asilimia 11.2 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2023/2024 ya shilingi trilioni 44.39. Kati ya mapato hayo, mapato yatakayokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA yanakadiriwa kuwa ni shilingi trilioni 29.86. Mapato yasiyo ya kodi yanayokusanywa na Wizara, Taasisi na Idara zinazojitegemea ni shilingi trilioni 3.40 na mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa shilingi trilioni 1.34. Miongoni mwa mapendekezo ni kuja na mfumo rasmi wa ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2024/2025. Na hivi ndivyo vipaumbele vilivyoainishwa na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba.
Tumeyajumuisha ni pamoja na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na maandalizi ya uchaguzi mkuu 2025, pamoja na ujenzi na ukarabati wa viwanja kwa ajili ya mpira miguu ya kimataifa ya Afrika, yani AFCON kwa mwaka 2027 na huduma za kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyojua nchi yetu atakuwa mwenyeji wa CHAN pamoja na AFCON kwa mwaka 2027. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa mfumo na ukomo wa bajeti kwa mwaka 2024-2025, upande wa mapato, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inapendekeza bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 49,345.7, bilioni za Kitanzania 49,345.7 kwa mwaka 2024-2025, sawa na ongezeko la asilimia 11.2 ikilinganishwa na bajeti ya 2023-2024. Na katika fedha hizo shilingi bilioni 44,388.1 ambazo zilikuwa za mwaka 2023-2024, asilimia 11.2 ndio ongezeko la mapendekezo tunayoyaleta.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo, yeye akagusia miradi mbalimbali itakayochochea ushindani wa kiuchumi na ukuaji wa uchumi jumuishi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuchochea ushindani wa kiuchumi na ukuaji wa uchumi jumuishi, miradi itakayotekelezwa ni pamoja na hii ifuatayo. Mosi, kuendelea kutekeleza miradi ya kielelezo ikiwemo mradi wa reli ya kisasa ya SGR na miradi ya kufua nishati ya umeme kama vile kukamilisha mradi wa kufua umeme wa Mwalimu Julius Nyerere, miradi ya Ruhiji, Rusumo, Rumakali, Kinyerezi na miradi ya umeme wa jua na upepo. Pili, kuendelea kupanua na kuimarisha miundombinu ya usafiri wa barabara, reli, anga na maji na utunzaji endelevu wa mazingira. Tatu, kuhakikisha kuwa nchi inaimarisha matumizi ya gesi yani CNG katika uendeshaji wa magari ili kuanza kupunguza utegemezi wa mafuta ya kuagiza kutoka nje ya nchi. Nne, katika kuendeleza kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya kilimo, kuongeza thamani ya mazao, kukuza na kuimarisha uwezo wa kutunza mazao katika kuimarisha usalama wa chakula na kukuza mazao ya wakulima. Serikali itachukua hatua zifuatazo: kuendelea kufanya utafiti na kuzalisha mbegu bora hususan kwa mazao ya kimkakati, kuendelea kuimarisha huduma za ugani, kuendelea kuimarisha na kupanua kilimo cha umwagiliaji, kuimarisha upatikanaji wa pembejeo kwa ulimo ikiwemo kununua magari matano yenye uwezo wa kubeba tani 30 za mbegu, na tano, kuendelea kutekeleza programu ya BBT kwa kutambua na kuaminisha mashamba mapya kwa ajili ya vijana na wanawake. Sita, kuendelea kuhamasisha, kutangaza na kuwezesha uwekezaji na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Saba, kufanya tathmini ya mahitaji ya rasilimali za watu. Nane, kwa kuzingatia umuhimu wa dijitali katika kuleta mapinduzi ya uchumi vijijini, serikali itaanzisha mradi wa kujenga mfumo Dijitali, yani rural broadband, ili kuwaunganisha wananchi vijijini katika uchumi wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuchochea maendeleo ya watu na ustawi wa jamii, programu miradi ifuatayo itatekelezwa. Mosi, kuendelea na upanuzi na uboreshaji wa miundombinu ya kutolea huduma za afya pamoja na upatikanaji wa vifaa tiba. Pili, pamoja na hatua kubwa tuliyopiga kama nchi katika kutokomeza ugonjwa wa malaria ambapo maambukizi yamepungua kwa asilimia 55 na wagonjwa wanaolazwa kwa ugonjwa wa malaria kupungua kwa asilimia 61 tangu mwaka 2015.
Naye naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Hassan Zungu amesema kabla ya kuanza kwa mkutano wa bajeti, kamati za bunge za kisekta zitapata fursa ya kuchambua taarifa za utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2023/2024.
Nilivyosema awali kwa baada ya mawasilisho haya hakutakuwa na mjadala. Hivyo, kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 116 fasili ndogo ya 4 ya kanuni za Bunge toleo la 2023, nachukua fursa hii kuielekeza kamati ya bajeti kuwa mara baada ya mkutano huu ianze mara moja kufanyia uchambuzi mapendekezo yaliyowasilishwa ili iweze kuishauri kamati za Bunge za kisekta pamoja na serikali kuhusu mapendekezo hayo.
Lakini ni matarajio ya wabunge wengi katika mapendekezo ya mfumo wa ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2024/2025.
Mambo ya serikali unajua sio kama kwenda kununua nyanya sokoni. Mambo ya serikali yanakwenda kwa mipango. Kwa na mipango yenyewe inaanzaje? Ndio kama hivi ambavyo imeanza leo. Serikali imewasilisha mpango wa bajeti ya 24 25 ambao ndani yake kutakuwepo pia na utekelezaji wa hizo shughuli ambazo zinaendana na sisi kuwa wenyeji wa AFCON. Kwa hiyo kwangu mimi itakuwa ni mapema kusema kwamba tumechelewa, kwa sababu ndio kwanza mpango umewasilishwa kwetu, tutaenda kwenye bajeti ili bunge refu, na baada ya hapo itachofuata ni utekelezaji. Rai yangu tu kwamba kama unavyosema tuwe na spidi, kwa sababu pia kabla hujahost, yaani kabla ya mashindano huwaga kuna timu zinakuja kutoka kafu kukagua, na in fact watu wasije wakazani ni viwanja tu, kuna mambo mengi. Kuna mambo ya health facilities, yani huduma za kiafya, kuna mambo ya mahoteli, utayari uko mwingi ambao mimi naamini serikali kwa upande wake, moja, ihakikishe inatengeneza mazingira bora apart from viwanja, lakini hizo facilities zingine, huduma za kiafya za uhakika, accommodation, usafiri wa ndani, kwa sababu unaona tulivyokuwa tunaangalia Ivory Coast, timu leo inacheza sijui ya Yamoussoukro, kesho inaenda sijui Abidjan, mechi nyingine. Kwa hiyo kama hapa labda itacheza Arusha, kuna mechi itabidi iende Dodoma, labda iende Mwanza au Zanzibar, au iende Nairobi, Mombasa, kutegemea na ratiba zitakavyotengenezwa. Kwa hiyo hata ile usafiri wa ndani lazima uwe very strong. Isiwe kama sasa hivi wakati mwingine unaenda airport kuna delays na
Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, X na Facebook. TSN zaidi ya habari.